Gambia kuna mamba wasio hatari kwa binadamu.
Don't go to the side.
No, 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 no. Just come from behind.
Wakati mamba akionekana mnyama mkali sana wa majini na anaogopwa sana, lakini huko nchini Gambia kuna mamba wapole, hawana madhara kwa binadamu. Ba unaweza hata ukakaa nao, ukapiga picha nao na ukaongea nao hata stori za mpira safi kabisa. Wako wapi hao mamba? Katika mji mkuu wa nchi hiyo, karibu na pwani, uitwao Bakau, basi hapo kuna eneo maarufu sana linaitwa Kachikally Crocodile Pool. Hapa ndipo utashangaa zaidi. Kuna mamba wengi, hasa hawa Nile crocodiles. Wanatembea karibu kabisa na watu, yaani watalii wanawagusa, wanakaa nao, hata kupiga picha, na hakuna mashambulizi kama unavyotarajia. Ndiyo maana eneo hili limekuwa moja ya vivutio vya ajabu duniani. Siri iko wapi? Inasemekana hili ni eneo la kiroho, sacred place. Kwa wenyeji wa eneo hilo, wanadai kuwa mamba hao wanaaminika kuwa watakatifu, sacred animals. Wanalindwa na mila na imani za jadi. Ndo maana wanawalisha vizuri. Wafanyakazi huwapa chakula kama nyama na samaki. Hii hupunguza uwezekano wa kuwashambulia watu.
Right, just to give you a little bit explanation of why they're here.
Lakini unaambiwa hawa mamba wamezoea binadamu, kwani kwa miaka mingi wamezoea uwepo wa binadamu. Kwa hiyo hawawachukulii watu kama windo lao. Watalii wanakuja na hofu kubwa, lakini wanamaliza wanapiga selfie na mamba. Bado mamba anabaki kuwa kiumbe hatari sana duniani, na swala kuua ni sekunde tu, so pia kuna tahadhari kubwa huwa zinachukuliwa. Sasa wewe hata mende unamwogopa, utaweza kumshika mamba upige naye picha? Imeandaliwa na Rabi Jeremy OG, Dakika Media, zaidi ya habari.